Nawasalimu katika jina la Yesu. Habari ya Jumapili ya baraka. Mungu awabariki kwa kuja kwenye nyumba ya Mungu. Pongeze jirani yako, mwambie asante kwa kumheshimu Mungu. Mwambie tena asante kwa kumpa Mungu muda wako. Amen. Mtumishi wa Mungu mwenyekiti amenitambulisha hapa. Mimi naitwa Mchungaji Dickson Kabigumila, ni mchungaji wa kanisa linaitwa ABC, Assembly of Believers Church, na ni kanisa fulani hivi ambalo lina miaka kama 5 tangu limeanza, na kwa neema ya Mungu mimi ni mwasisi au mwanzilishi. Ni kanisa ambalo limesajiliwa chini ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste, wale wanaitwa CPCT, kwa sababu ndio utaratibu wa katiba, lazima usajiliwe sehemu mojawapo, CCT, CPCT au TEC au Sabato labda, au kama sio hivyo basi BAKWATA. Kwa hiyo lazima usajiliwe kwenye chombo kimojawapo mama, ni sawa. Lakini mimi kama mimi sifurahi mtu akiniita Mpentekoste. Mimi nafurahia nikiitwa mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu Pentekoste sio kazi ya Yesu, ni nadharia na kitu ambacho amekiasisi watu. Amen. Lakini Yesu ni yeye yule jana na leo na hata kwa Yesu ndo bidhaa tunayoinadi ya muhimu. Haya mengine yote makundi makundi, mazizi yote ni kwa ajili ya kufuga tu kondoo wa Mungu. Amen. Aha. Kwa hiyo mimi sipendi binafsi, sipendi udini na dini. Mimi nampenda Yesu kwa sababu kama Yesu asingekuwepo kusingekuwa na kanisa hata moja hapa. Amen. Yaani ndio maana utagundua karibu kila kanisa ina alama ya msalaba. Unajua kwa nini? Kwa sababu kuna aliyekufa kwenye huo msalaba na akafufuka. Umenielewa vizuri? Kwa hiyo mambo ya udhehebu na ukanisa yametuchelewesha kupata vitu vingi vizuri kutoka kwa Mungu. Kwa sababu hawa mfano wa Pentekoste zamani walikuwa wanasema hawa wengine hawaokokagi, hawa ni wa mataifa, unaelewa eh? Na hawa nao walikuwa wanasema wale warokole. Kwa hiyo matokeo yake badala ya kujenga mwili wa Kristo tunakuwa sisi ni maadui wa ndani kwa ndani. Amen. Kitu ambacho sio chenyewe. Yesu hakuleta mambo ya namna hiyo. Biblia inasema ninyi mkipendana na kuwa na umoja mmefanyika kuwa wanafunzi wangu kweli kweli. Sawa sawa. Kwa hiyo tunaweza tukawa na miamvuli tofauti, lakini jambo letu ni moja. Bwana wetu ni moja. Bwana mmoja, imani moja. Ni sawa sawa. Kwa hiyo haya mengine madogo madogo sio ya muhimu. Kama wote tunakubali ya kwamba tunahitaji Mwokozi na huyo Mwokozi alishakuja na wote lazima tumwamini, maana yake tunakubali kitu kimoja. Atarudi kuwachukua wale waliomwamini wanaoishi katika njia zake, hilo lote tunakubaliana. Kuna atawahukumu walio hai na waliokufa, hilo lote tunakubaliana. Mtu akifa hawezi kuokolewa na dhehebu lake, hilo lote tunakubaliana. Kwa hiyo maana yake wote tuna lugha moja, sema tu hapa nyuma walituchanganya changanya wazee wetu kidogo. Ni sawa? Sasa hivi tunaongea lugha moja. Kwa hiyo mimi nafurahi nikiwa kokote ambako Yesu anatajwa na Yesu anatambulika, mimi ni mwanafamilia. Nashukuru kwa heshima ambayo kanisa imenipa kuweza kuja kwenye wiki la vijana. Vijana nafikiri wao walipendekeza, lakini kama mchungaji angekataa akasema nataka msisiti, maana yake mimi nisingekuja. Ndio maana namshukuru mchungaji ingawa hayupo, lakini kwa niaba ya mchungaji, viongozi wa kanisa wote, wazee wa kanisa na wengineo, nitanifikishia salamu kwa huyu baba ambaye ameushinda udini. Amen. Lakini pia nitambue kwamba kanisa lolote imara lazima lina uongozi. Kwa hiyo viongozi wote chini ya mchungaji mnaomsaidia mtumishi wa Mungu kufanya kazi ya Mungu kwa urahisi, Mungu awabariki kwa sadaka ya muda, mawazo, fedha na kila kitu mnachofanya kwa ajili ya Mungu. Mungu awabariki sana. Lakini pia kimaalum niwatambue idara ya vijana ambao ni wiki yao na kwa sababu yao mimi niko hapa. Mungu awabariki mwenyekiti na uongozi wako. Lakini pia Mungu awabariki kila kijana, Mungu akubariki katika jina la Yesu. Nimeambiwa vijana hapa wana ujana unakoma ukifika miaka 45. Kwa vijana wote ambao wana miaka 45 kushuka chini tupungiane mikono. Safi kabisa. Mungu awabariki. Na wale baba zetu na mama zetu wenye 46 kwenda juu, hebu tupungiane mikono pia. Safi kabisa. Asante kwa kuja kulitia joto kanisa na kulipa heshima. Maana bila watu wazima kanisa linakuwa haliwezi kwenda. Amen. Wanasema vijana wana spidi, lakini watu wazima wanajua uelekeo. Amen. Huo ndio utaratibu. Vijana wana speed, Ila hawajui wanapokwenda. Inabidi watu wazima waambie sawa, ndio unakwenda vizuri, lakini kata kushoto. Ukiwaacha waende watapitiliza wanapokwenda. Alafu itakuwa sio kanisa, kitakuwa ni kituko. Mungu awabariki kanisa zima la AICT Airport katika jina la Yesu. Mimi nimeoa, nina elekea mwaka wa 5, tarehe 7 Januari nitafikisha miaka 5 ya ndoa. Nina watoto wawili waliokwisha zaliwa na watatu wanayesubiriwa kuja. Yani huyu anakaribia kuja sana. Tayari ameshaonekana kabisa. Mama yake ukimwangalia utaona yuko hivi, yani ameshaonekana. Umeelewa? Kwa hiyo watatu anakaribia kuja. Amen. Na lazima aje. Labda Yesu arudi leo. Kwa hiyo hizo ni salamu tu kwa mke wangu, lakini kwa niaba ya kanisa nalochunga walioniruhusu kuja kuacha Jumapili nisikae nao kuja kwenu, basi pokeeni salamu za kanisa katika jina la Yesu. Sasa ninaomba niongee kitu kwa dakika kama 3, halafu nitakwenda kwenye neno la Mungu baada ya kukimaliza hicho. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 12 mstari wa 27. Wakorintho wa kwanza 12 mstari wa 27 na wa 28. Haya basi, ninyi mmekuwa mwili wa Kristo na viungo kila kimoja peke yake. Sawa sawa. 28. Na Mungu ameweka wengine katika kanisa. Wa kwanza sema mitume, wa pili, wa tatu. Sasa sio kwamba wachungaji na wainjilisti sisi wa maana, lakini tumeshataja kwingine. Kisha nini? Sema miujiza. Kwa hiyo kanisa, moja kati ya vitu ambavyo Mungu ameweka kanisani ni miujiza. Sema miujiza. Alafu karama za kuponya wagonjwa. Sema karama za kuponya wagonjwa. Na nini? Masaidiano, alafu maongozi, alafu okay, alafu anauliza swali mstari wa 29. Je, wote ni mitume? Je, wote ni manabii? Je, wote ni walimu? Je, wote wanatenda miujiza? Je, wote wana karama za kuponya wagonjwa? Je, wote wananena kwa lugha? Je, wote wanatafsiri? Anamalizia kwa kusema takeni karama zilizo kuu, hata hivyo nawaonyesha njia iliyo bora. Amen. Pointi ya msingi ni kwamba Mungu ameweka wengine katika kanisa, kwenye mwili wa Kristo. Tunapozungumzia kanisa, tuzungumzii watu wanaoabudu sehemu moja tu. Tunapozungumzia kanisa, tunaongelea watu wote wanaomwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi binafsi wa maisha yao, bila kujali mipaka ya udhehebu. Amen. Ehe. Kwa hiyo maana yake, kwa mfano mimi ni kiungo katika mwili wa Kristo ambao ni kanisa, bila kujali dhehebu nililotoka, kwa sababu mimi na wewe wote tumeunganishwa na Yesu na kazi ya msalaba. Amen. Sasa katika huo mwili mkubwa wa Yesu kuna watu wengine Mungu anawaita kimaalum kabisa kwa ajili ya kuponya wagonjwa. Kuponya nini? Sasa kwa neema ya Mungu, mimi siwezi kusema ni mponyaji, ila Yesu ni mponyaji. Kwa neema ya Mungu, Mungu amenipa neema ya kuponya wagonjwa. Kwa hiyo yeyote ambaye ni mgonjwa na anataka kupona, sio anataka maombezi, anataka kupona. Kuna tofauti kubwa kati ya maombezi na kupona, kwa sababu maombezi ni unaridhishwa, yani maana yake ni kwamba Baba, asante kwa ajili ya mwanao tumemleta mbele yako, sisi tumeshafikisha kwako, akipona au akifa yote ni sawa. Amen. Hayo yanaitwa nini? Maombezi. Maana yake tumekutwika mzigo wewe, liwalo na liwe. Lakini uponyaji maana yake wewe unakuja kupona, hakuna option ya kutopona. Umenielewa vizuri? Sasa yeyote ambaye ni mgonjwa na amechoka kuwa mgonjwa, anataka Yesu anayemwamini kila siku, anayedai anakuja kumwabudu, anacheza mbele yake, na anataka huyo Yesu afanye kitu kwenye afya yake. Una ugonjwa ambao unaujua, unauona, unaufahamu, kama ni maumivu unayasikia, kama ni kutembea labda unatembea kwa shida namna hii, yani kabisa, yani una ushahidi ya kwamba wewe unaumwa, afya yako haipo kama ilivyotakiwa kuwa. Na mbali ya kwamba unajua, hatua ya kwanza unajua unaumwa, hatua ya pili hautaki kuendelea kuumwa. Kwa mfano Yesu angekuwa anahubiri leo hapa, Yesu yule ambaye tunamsoma kwenye Biblia, ambaye ulikuwa ukigusa hata nguo unapona, Kwa mfano angekuwa hapa, ungekubali kuondoka ukiwa unaumwa? Jibu ni hapana. Yaani unajua kabisa lazima tu nipone. Si sawa? Sasa habari njema ni kwamba Ibrania 13:8 neno la Mungu linasema Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na hata milele. Yaani upande wa Yesu haujabadilika chochote. Upande wa wanaoumwa na upande wa wanaomhubiri Yesu ndio mna matatizo. Upande wa wagonjwa hawaamini kwa sababu hawamuoni Yesu hapa na kanzu yake nyeupe anatembea tembea. Angemwona Yesu na kanzu yake nyeupe anapita pita na alama za misumari, wangeamini kwamba hapa lazima kitu kitokee. Ila kwa sababu haonekani kwa macho haya, watu wanaamini hayupo. Huwa tunakuja kucheza tu na kipindi cha kwaya, matoleo nini, alafu tunaondoka tu. Kwa hiyo tumeshazoea ni ratiba. Lakini kama ungekuwa na ufahamu kwamba walipo wawili watatu kwa ajili ya jina lake, na yeye huwa yupo, na ni yeye alisema, maana yake yupo hapa. Kwa hiyo kama yupo, yoyote ambayo angeyafanya kama angekuwa anaonekana ghafla yuyo hapa, anaweza akayafanya hata bila kuonekana. Amen. Kwa hiyo upande wa Yesu uko vizuri, yani upande wa Yesu uko sawa sawa. Upande wetu ndio una matatizo. Mgonjwa atakwambia, unajua sawa. Unaweza kumwambia hata mtu akwambia, mtumishi, haina shida, nitapona hata nikiwa njiani, nitapona hata nikiwa nyumbani. Naamini Bwana atafanya. Atafanya wapi wakati ulikuwa kwenye uwepo wake? Atafanyia wapi sasa kwingine? Kwa hiyo mgonjwa anaweza akaja hapa anauma, akaondoka bila kupona, sio kwa sababu Bwana hakumponya, ila ni kwa sababu yeye ana ratiba yake ya kupona. Umenisikia vizuri? Hiyo ni hatua ya kwanza kwa nini watu hawaponi kanisani. Anakuja mwingine anapenda tu maombezi, mchungaji niwekee mkono tu. Yaani anafurahia mkono wa mchungaji. Akishamwekea mkono mchungaji anasema haya, asante mchungaji. Vipi? Bado bado, lakini haina shida, umeshaniombea, haina shida tu nitakuja kupona. Yaani alikuwa anafurahia mchungaji kumuombea. Unanisikia vizuri? Mwingine kwa sababu hamuoni Yesu hapa, anafikiri labda kwa sababu sijaona chochote, sijatikisika, sijaanguka, huenda Yesu hakuwepo au nguvu za Mungu hazikuwepo. Unanisikia vizuri? Na mhubiri naye inategemea kama ni mhubiri, Yesu anaweza akawepo, anayetaka kupona ana utayari na anataka aondoke na muujiza sasa hivi, ila mhubiri naye akakukwamisha. Mhubiri akakukwamisha kwa njia gani? Akisikia kesi inayotaka kuombewa anasema ya, ingekuwa ni mafua, angekuwa ni kwamba ni kichwa kinamgonga kile cha Panadol, sio mbaya hiyo, Yesu anaweza. Ukimwi, we ukimwi, we ukimwi, tusitaniane. Hiyo, hebu tuombe tu, Mungu akipenda utapona, asipopenda, maana sijawahi kuiona kokote. Unaelewa? Kansa, nina uvimbe mkubwa kwenye tumbo, nimeambiwa nahitaji operation au nimeshafanyiwa operation mbili, alafu umerudi tena nahitajika kufanya ya tatu. Akishasikia hiyo historia mhubiri anasema we hizo tuachie madaktari tukuombee, ukienda operation urudi salama. Sasa mhubiri naye anaweza akasababisha mtu asipone. Ila mimi naomba niseme namna hii, Yesu yuko hapa na mimi hakuna ugonjwa wala tatizo ambalo sina ujasiri wa kuliombea kwa imani. Mimi halijapatikana bado. Yaani hata ingetokea akaleta maiti na siku saba inatoa funza, ningeomba bado. Yaani mimi sinaga woga inapokuja issue ni kwamba sina muomba Yesu. Mimi nina tabia moja ya ajabu. Siwezi kumwamini Yesu kwamba ameandika jina langu mbinguni kama hawezi kufanya miujiza midogo midogo. Utaaminije kwamba jina lako liko mbinguni wakati hata mafua Yesu hapo ukimuita haonekanagi? Si bora tu niende kwa mganga wa kienyeji ambaye nina uhakika kitu kitatokea kuliko kuamini Yesu ambaye anaingia chaka ukimuita anajificha haonekani. Kwa hiyo sasa nimesema yote haya ili kuinua imani ya mgonjwa yeyote. Una tatizo la moyo, si una pressure, una kisukari, una ugonjwa wowote, na huenda ulikuwa unakuja kanisani lakini ukisikia maombezi unasema, sasa mimi sikuiti nikuombee, nakuita upone. Narudia tena kwa ujasiri, wala si yani mimi usipopona ndo utashangaa, ukipona ni kawaida. Kwa sababu Yesu angekuwa hapo ungepona usingepona? Sasa si yupo au tunapoteza muda? Basi haya, yeyote anayetaka kupona njoo upone. Tuanzie hapo.
Ndio ilikuwa lengo langu la kuweka huo mchanganuo ili usiondoke na ugonjwa, hakuna haja ya kuondoka nao. Kuna wengine wanasema haya magonjwa ni ya uzee, ukishafikisha miaka 60 lazima hata kuinama ni kazi. Sio kweli. Nani kusema? Kuna watu walikuwa na miaka 110 wanaona vizuri bila miwani, akina Yakobo, Yoshua alikuwa na miaka 115 wanaona bila miwani. Mifupa mizima kabisa. Jamani, mimi sijakuita ili timize wajibu, unakuja kupona wewe, anza kufurahi hata kabla ya muda. Kwa sababu kupona ndo matokeo pekee ambayo tunakubaliana nayo. Nje ya hayo hatuna matokeo mengine. Na uhakikishe unaumwa kweli, na uwe na uhakika kwamba ukitoka hapo ukishapona unakwenda kuambia na wengine, amen, kwamba Yesu ni yeye yule. Kama una mpango wa kupona urudi tu kwanza, ila anayetaka kupona tu ndo uje. Tuanzie hapa. Unataka Yesu akutendee nini? Au una shida ambayo Yesu? Kama shida yako inazungumzika utazungumza, kama haiwezekani utaniambia masikioni. Imeeleweka? Kuna vitu vingine ni sensitive, mtu anaweza kuambia ni jambo la ndani ndani sana. Ila kama linazungumzika, mimi bwana na shida, wameniambia mifupa imesagika, siwezi kuchuchumaa, siwezi kufanya hivi, hiyo yanazungumzika hayo. Lakini yale ya ndani sana usiyaseme, utanidokeza sikioni. Saidia kidogo kuja na mic. Tafadhali, atakayefanya yote haya na kila mmoja akaondoka na muujiza wake ni Yesu pekee yake. Narudia tena mapema kabisa, ni Yesu pekee. Kwa hiyo usije ukagawa marks zozote kwa mtu. Sihitaji chochote, sihitaji sifa, sihitaji utukufu. Yesu pekee ndio Bwana mahali hapa. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Anyway, hata kama kwa mfano una ndoa miaka 5, sijui ni ngapi, una mtoto, nao ni ugonjwa. Unaitwa ugonjwa gani? Sasa ni ugonjwa. Kwa sababu ukasema mimi siumwi chochote, sema tu sina mtoto. Huo ni ugonjwa, kwa sababu kawaida ufanye bidii ya kupata mtoto mwaka wa kwanza wote, au mnapanga. Kama upangi, unafanya taratibu zote za kupata mtoto na upati, uje. Haya, tuendelee. Sasa nisikilize. Huyu amekuja kwa niaba ya mtu. Sasa wewe kwa niaba ya mtu tulia hivyo hivyo. Tuwape kwanza hawa ambao wanataka wao kwanza waguswe na Yesu, alafu familia zitafuata.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, mtumishi wa Mungu.
Mimi nasumbuliwa na chembe ya moyo.
Chembe ya moyo.
Eh,
Kila muda au kila nini?
kila ninapofanya kazi nzito.
Chembe ya moyo ndio ile kama kiungulia au ni nini?
Hapana, yaani napata maumivu ninapofanya kazi nzito, huwa napata maumivu makali sana, yaani labda nibebe ndoo.
Kazi nzito unaipimaje wewe? Hata ndoo.
Eh,
Hiyo sasa ndoo ni kazi kubwa. Unaona ndoo ni kawaida. Sasa wewe sio ni binti na utakuja kuwa nimeshaolewa.
ndio.
Mama kabisa utabeba ndoo. Okay, hata ndoo tu. Unakuwaje? Unajisikiaje kubeba ndoo?
Yaani nikitoka hapo, yaani napata maumivu sana hapa, napata maumivu sana hapa kwenye kifua ya.
Weka sauti vizuri. Hapa. Sawa. Ukipona utajua. Ukipona utajua.
Ndio.
Si maana yake ukibeba ndoo au kitu kizito usiposikia maumivu unajua Yesu amefanya jambo lake. Sawa. Wala usipoteze muda. Nishikie mic, weka. Tia nisaidie kushika mic. Haina shida. Kwa mamlaka ya jina la Yesu, wewe chembe ya moyo ninakuapisha kwa nguvu za Roho Mtakatifu, kwa uwezo alionipa Yesu, ninakunyang'anya mwili wa mtumishi wake na mwanaye huyo. Nenda jumla. Yesu amekuponya tayari, wala sio muda mwingi. Hiyo spika nafikiri haipishani sana na ndoo. Ile spika inapishana sana na ndoo. Haizipishani. Hebu nisogezee hapa.
Kwa sababu sasa huwezi ukaamini Yesu amekuponya. Haya ndio mambo ambayo nasema usiseme nakwenda kuponea nyumbani wakati Yesu umemwacha kanisani. Hebu sikia kidogo kama inakaribia ila sio sana, lakini inakaribia. Au kwa sababu mimi ni wa kiume. Haya, wewe njoo mtumishi wa Mungu. Fanya practical. Tembea nayo mpaka kule, rudi nayo mpaka hapo kama mara tatu, halafu tuone. Yaani hata kama ingekuwa sio nzito kwenda nayo, kurudi nayo, kwenda nayo, kidogo utakuwa umefanya kazi nzito. Nenda tu. Maumivu. Ongea vizuri.
Hamna.
Haya, kakae. Nenda kakae, umepona tayari. Ufurahi. Uhakikishe nakuja kula chakula cha mchana kwenu. Natania. Haya, tuendelee mama. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina shida ya mifupa
Sawa. Sehemu gani?
kwenye mgongo,
Kwenye bingili za mgongo. Kwa sababu ya hiyo, anyway, kwa muda gani?
muda mrefu.
Kama wiki.
Hapana,
Hata wiki ni muda mrefu.
miaka.
Kama mingapi? Miaka mitatu. Nini ambacho huwezi kufanya kwa sababu ya hiyo changamoto kwenye bingili za mgongo?
Kuinama inaleta shida mpaka kwenye miguu.
Mpaka kwenye miguu, ganzi nini? Hebu jaribu kuinama tuone unainama mpaka wapi. Haina shida. Inama tu hapo. Si unainama simama. Mwisho ni wapi? Mbona unaweza sasa? Eh?
Tumia dawa, ndio maana naweza kuinama mpaka
Bila dawa. Sasa tunakupimaje? Kesho kwa mfano baada ya leo ukapiga bila kumeza, kesho nitakuwepo kwenye kipindi cha maombi jioni hapa. Kwa hiyo kesho ukipiga, yani kwa mfano kwanza leo ukaacha dawa, kesho ukarudi ukiwa safi, ni ushahidi umepona kabisa. Siku moja kupita bila kumeza dawa huwezi.
huwa napitisha bila kunywa dawa, lakini
Ila maumivu yanakuwepo. Ah, asante. Miwani ni ya nini? Ya macho ya kusomea. Saidia Biblia. Weka mikono kwa Yesu. Sema Bwana Yesu, nakushukuru ukufa bure msalabani. Ulinifia mimi kwa ajili ya roho yangu na afya yangu, na uchukua uponyaji wangu na uzima wangu kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hapa mnaga mashemasi wale, ili ikitokea dharura nguvu za Mungu zikawa nyingi, mtu asitumize.
Wapo wapo.
Zimejaa wapo.
Joseph.
Ah, wajazoea. Wapo lakini sema wajazoea hizi kazi. Mama yangu mzuri, Yesu amekuponya tayari. Usimeze dawa na ufanye shughuli zote, hata zile ngumu ambazo ulikuwa umekatazwa. Imani ni kuwa na nini? Hakika ya mambo yatarajiwayo. Nenda kafanye chochote. Wewe kwa mfano Yesu angekuwa amesimama hapa akwambia mwanangu umepona, ungesemaje? Ungekuwa unafanya kila kitu. Nenda kafanye kila kitu. Haina shida. Kesho jioni utaweza kuja kwenye maombi na ushuhuda wako. Kafanye kazi ngumu, kabebe vitu vizito bila dawa, alafu tuone kama Yesu amefanya au ameshinda. Aha, tena nilikuwa nakatamani, nimekaona nikasema huu ni muujiza tayari. Umekuwaje mdogo wangu?
Nimepata ajali ya gari,
Ya nini? Uligongo, ulianguka, ulifanyaje?
nilikuwepo ndani ya gari.
Aha. Ah, yeye alikuwa ndo mama. Aeleza kidogo basi. Sasa hivi huo mkono atautoa kwenye hicho kidude ataweza kufanya hivi. Sasa hivi wewe ongea kidogo tu. Upate kwa ufupi.
Anaitwa Gladness.
Ndio.
Nilimzaa akiwa mzima, lakini alipofikisha mwaka mmoja akaanza kuvunjika. Akianguka tu kidogo anavunjika.
Yaani kama mifupa ni milaini fulani hivi.
Shavunjika mara 13.
Ha?
Na sasa ana chuma kwenye
Kwa hiyo na miguu hii ilivunjika, ana chuma kwenye mguu, mkono nao umepata ajali akiwa ndani ya gari akavunjika kwa sababu ya ule mtikisiko.
Ndio. Ndio. Na alikuwa anakuja kanisani
Yesu wangu,
na anasubiriwa kufanyiwa operation mwezi wa 12 ya mguu, chuma kimekuwa kifupi, abadilishiwe.
kwa ajili ya awekewe kirefu. Grad, Yesu akikuponya ingawa wewe ni mdogo, si utamshika maisha yako yote eh?
Ndiyo. Ndiyo.
Asogea hapa juu. Taratibu, taratibu, taratibu. Nipigie tenda jambo jipya. Fanya kitu kipya moyoni mwangu, umba kitu kipya moyoni mwangu. Shemasi wa kike mmoja waachie chini, kubwa asianguke akatingiza. Kitu kipya. Wa AIC ndo wataalamu wa mambo ya kuimba, mnaniangusha. Sijaimba hivyo mimi. Fanya kitu kipya moyoni mwangu. Umba, umba, umba kitu kipya moyoni. Umevuta sana.
Fanya kitu kipya moyoni mwangu.
Umba, umba, umba Bwana,
Umba kitu kipya
moyoni mwangu,
moyoni mwangu.
fanya Bwana,
Fanya kitu kipya
moyoni mwangu,
moyoni mwangu.
umba Bwana, umba Bwana,
Umba kitu kipya
moyoni mwangu,
moyoni mwangu.
Bwana fanya,
Fanya kitu kipya
moyoni mwangu,
moyoni mwangu.
umba Bwana, umba Bwana tena
Umba kitu kipya
Toa mkono. Moyoni mwangu,
moyoni mwangu.
Jaribu kuinua mikono.
Bwana fanya Fanya kitu kipya.
kitu kipya Amen. Unajisikiaje brother?
Vizuri.
Hauumi?
Ndiyo.
Unafanya vizuri namna hii. Ulikuwa unaweza, ulikuwa unauma kabla. Ukijaribu kuinua inua ulikuwa unasumbua.
Hapana.
Kabla sijakuombea. Ulikuwa unasikia maumivu au ulikuwa na maumivu kabisa? Sawa. Mguu upi ambao unachuma? Mama Grace. Huwa kushoto.
Kabisa. Sawa. Haina shida. Bwana Yesu nashukuru. Ninaomba safari ya kienda madaktari wajiridhishe ya kwamba hahitaji kuwekewa chuma tena. Anaweza akasimamia mifupa yake. Bwana Yesu akienda wakiipima mifupa wakute ina uwezo wa kujibeba bila chuma, wakute hahitaji chochote, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai, na asivunjike tena. Hata akijikwaa kokote au akianguka, mfupa wowote usivunjike. Neno lako nasema kwa habari ya Yesu ya kwamba wala mfupa wake hata mmoja haukuvunjika. Kwa jina la Yesu, nguvu ya Mungu inayoweza kutunza mifupa ya watu na kuhifadhi mifupa ya watu iingie ndani yake sasa. Mifupa yake iwe migumu, iwe mizito, kwa jina la Yesu aliye hai. Na kama alivyosema wakati akiwa hapa chini ya kwamba Yesu ukimtendea atakuwa ndani yako na atakuishia wewe. Msaidia ajionee tangu umri mdogo ya kwamba wewe Yesu ni halisi. Akufuate sio kwa sababu amehubiriwa, ila akufuate kwa sababu amekuona. Katika jina la Yesu. Amen. Asante. Haraka haraka mwingine ambaye ana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi mtoto wangu alipata shida wakati wa kuzaliwa, lakini mkono wake mmoja kama vile hauna spidi sawa na mwingine, uko kidogo slow, yani wa kwanza sio na
Sawa. Mkono. Upi sasa?
kwa hiyo kama hauna nguvu sawa na huu mwingine.
Sawa. Halo. Yesu anakupenda. Sawa. Nipe mkono wako. Bwana Yesu, asante kwa ajili ya mtumishi wako. Neno lako nasema watu walijaribu kuwakataza, wanafunzi walijaribu kuwakataza watu wasiwalete watoto wadogo kwako. Ukawaambia waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wa watu kama hawa. Kwa jina la Yesu wa Nazareth. Vipi, unafanya mazoezi kabisa? Okay. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, kila kiungo kifanye kazi, kisiwe na kasoro yoyote. Akimbie wakati wa kukimbia ukifika, atembee wakati wa kutembea ukifika, viungo vyote viwe na nguvu kwa jina la Yesu aliye hai, na kuwe na kuwa vile ambavyo Mungu alikusudia katika jina la Yesu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasumbuliwa na kuona karibu
Unaona mbali tu, karibu uone.
mbali tu. Sisomi Biblia sasa hivi, nasoma ya kwenye simu.
Ya kawaida ione au uione vizuri. Sawa, ila kwenye simu unaona
Kwenye simu naona sababu kuna mwanga.
kwa sababu ya mwanga. Ila Biblia kama Biblia hapana. Kwa muda gani sasa?
Tangia mwaka jana.
Sawa. Sema Bwana Yesu, nipe neema yako. Nataka kusoma Biblia mwenyewe bila shida. Sema asante Yesu. Fungua macho yako, angalia vizuri. Sasa nenda hapo kasome Biblia yangu. Ina maandishi madogo hivi. Shika mic tusomee. Wala haina shida. Usiogope, utaweza tu. Maana tangia hapo kuwa hivyo. Kwa hiyo unaweza kuona. Soma tu, soma, soma, soma rafiki yangu.
Wakorintho ya kwanza sura ya 13.
Soma mstari wowote tu. Anzia wa kwanza huo.
Nijaposema kwa lugha za wanadamu na malaika,
Aha. Aha. Soma sasa, unawezaje kusoma maneno yote haya alafu yanayofuata siyaone? Ni uongo, maana yake unaweza, yani shetani asikuongopee kwamba uone. Weka chini tena ilipokuwa. Aha.
nijaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika, kama sina upendo, nimekuwa shaba
Aha. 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 Ndio. Iliayo
iliayo na upatu uvumao.
upatu uvumao. Aha.
Endelea kusoma, unasoma wewe ni kwamba unasoma. Endelea kusoma. Usidanganyike na chochote kingine. Umeshasoma sentensi zote hizo, unafikiri wewe hujui kusoma au uoni? Wewe rudisha chini nisikilize mimi. Weka imani kwenye matendo. Endelea kusoma mstari wa pili.
Tena nijapokuwa na unabii
Sawa.
na kuijua siri zote za maarifa yote, nijapokuwa na imani
Na kujua siri Aha. Mhm. Aha.
timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha milima, kama sina upendo si kitu mimi.
Mhm. Basi umepona. Sasa ukienda nyumbani, sauti yote inayokuambia hautaona ilikuwa kanisani. Mbona kama sioni vizuri, mbona kama nafifia, anakuja, anaondoka, anakuja. Usisikilize, soma, mwambie shetani mimi naona na nitasoma tu vizuri. Unaona sehemu yako ya kutunza muujiza uliopata bure. Wewe kazi yako ni kutokubali shetani akunyang'anye ulicho nacho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nasumbuliwa sana na moyo. Kuna wakati labda nikiwa nina hasira ninaweza nikapoteza fahamu hata masaa 2 au nusu saa.
Okay.
Hilo tatizo limenianza wakati nipo
Form mwaka gani?
form 2 2016 ndo labda muda ambao najiandaa kwenda shule nakuta nadondoka chooni. Kwa unakuta watu kwa mfano anajiandaa kwenda kazini ananikuta bafuni niko chini. Kwa hiyo hali nimeendelea nayo mpaka hivi.
Hospitalini wakasemaje?
Hospitali waliniambia kwamba ni tatizo ambalo nimezaliwa nalo
Aha.
na kuna dawa wakawa wamenipa, nikihisi hiyo hali inabidi nimeze, na kwa siku nameza mara moja.
Una uhakika?
Ndio.
Haya, njoo Yesu akuponye. Wala tunafikiri basi ni kesi kubwa kama unavyofikiri, ni ndogo. Nisaidie kumshikia miwani yake. Eh? Usikie.
Na tumbo pia huwa linasumbua.
Haina shida, wewe niangalie mimi. Niangalie tu, niangalie usoni. Usijali. Muda wako wa kukaa kwenye mwili umeisha. Unapaswa kwenda. Atakuwa mwimbaji mkubwa, atamtumikia Mungu. Hamwezi kumzuia. Hamwezi kumzuia. Hamwezi kumzuia. Hamwezi kumzuia. Hamwezi kumzuia. Leo ni mwisho wa kuhangaika. Unakwenda. Unakwenda shimoni. Toka nje ya moyo wake haraka. Toka nje ya moyo wake haraka. Nenda nje ya moyo wake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai. Achia tumbo lake. Achia afya yake. Achia kila kitu kuhusu yeye. Beba kila kitu chenu kwenye moyo wako. Beba kila kitu chenu kwenye moyo wako. Maumivu, uchungu, maneno yote ambayo mlikuwa mmeviwekeza ndani ya moyo wako, ili akate tamaa, asiendelee, asiwe vile ambavyo Mungu alikusudia. Kwa jina la Yesu wa Nazareth, muda wenu umeisha. Nenda nenda. Mama mwachie. Sogea nenda. Wewe mwachie. Kubwa ni kwamba yeye kazi yako kama shemasi ni mtu asije akajipigiza tena. Basi sio kumsukuma. Yeah. Bwana Yesu, asante kwa ajili yako. Asante kwa kumponya. Mpe mic. Mpe mic. Soma kwa soma. Geuka kwangu. Kulia hivi. Wewe si chochote, hautafanikiwa, hauna mbele wala nyuma. Wewe ni mzigo, wewe ni sifuri kabisa. Yaani wewe hasara tu, hautafika kokote, hautakuwa chochote. Kwa kweli wewe ni hasara kabisa. Niambie unajisikiaje?
Najisikia amani kwa sababu mimi sio hasara, mimi ni faida.
Basi umeshinda, kwa sababu haya ndio maneno ambayo yalikuwa yanakukatisha tamaa. Mtu akisema kawaida, mtu angesema maneno kama haya ingekuwa hapo ndo unajisikia vibaya na unadondoka chini unazimia. Yesu amekuponya. Nilikuwa nakupa maneno na aina ya maneno au aina ya vitu ambavyo vinakera ili tuone baadaye na kukereka unasikia. Unamshangaa anayetukana. Unamshangaa anayejaribu kukatisha tamaa. Haya, tuendelee. Baba karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni mchungaji, nasumbuliwa na moyo, alafu la pili nasumbuliwa na ganzi kwenye mwili.
Sawa. Kwenye mguu.
Mguu wangu unawaka moto kuanzia chini mpaka huku
Sawa. Mpaka kwenye kiuno. Sawa.
Magoti haya siwezi kuchuchumaa.
Sawa. Kwa muda gani babangu?
Sasa kama karibu miaka 10 kama
Karibu miaka 10 sasa. Sawa.
vidole vyangu hivi hichi hiki na hiki vyote
Ndio. Vyote vimekufa ganzi. Kwa unatumia nguvu sana kuvitumia.
alafu na tatizo kwenye joint
Ndio.
goti zinauma.
Sawa.
Kwa ina maana ili nipate nafuu lazima nitumie dawa kila siku, angalau nipate maumivu zaidi.
Kwa hiyo una dawa za kila siku.
Za kila siku, za pressure kila siku, ili nisikie maumivu natumia. Na ina maana kama sijatumia za pressure lazima nipate tatizo lolote.
Sawa, Yesu anakuponya sasa hivi, haina shida. Sasa hivi. Njoo. Unaangalia unarekodi tu bila kujali unachokijua unapita na gari miguu ya watu. Haina shida. Wewe niamini tu uko salama hapa, huwezi ukaumia. Yesu anakuponya. Na akikuponya sasa maliza uzee wako ndani yako. Kwa mamlaka jina la Yesu. Kijana, achia mwili. Mwache tu aende. Mwache tu aende. Na vitu natoka nje ya mwili wako. Nenda nje, pressure kwa jina la Yesu. Mapigo ya moyo yarudi kawaida, upumuaji rudi kawaida, kila kiungo kirudi kawaida. Maumivu kwenye joint yaondoke, urudi katika hali yako. Bwana Yesu, gusa magoti yake. Bwana Yesu, ganzi iondoke. Ganzi na kuamuru kwa jina la Yesu, nenda nje ya mwili, nje ya mishipa, nje ya misuli, nje ya nyama ya mwili wake. Sasa baba, sitakusaidia kuinuka, inuka mwenyewe, jiinue mwenyewe, simama. Yesu amekuponya. Sikusaidii kuinuka. Inuka mwenyewe, mwache ainuke mwenyewe. Sasa nenda kashuke ngazi pale, zunguka ushuke ngazi kanisani mpaka hapa tena kwa haraka haraka, tembea tu, hata mguu tayari nguvu zimekuja kwenye mguu wako leo. Nenda tembea kwa ujasiri kabisa, usiogope. Tembea tu, nenda. Tembea haraka haraka, usijali. Huwezi kuanguka, huwezi kuwa na shida yoyote. Tembea huko. Shuka hizo ngazi tu kawaida, yaani wala usijali. Yesu amekuponya, hauna pressure tena, hakuna chochote cha kusumbua. Usipande hizo ngazi tena, jaribu kuzipanda tena, usipande tena hizo ngazi. Rudi zipande ngazi kwa haraka, zipande tu kama kijana. Ah. Eh? Ah. Eh? Unajionaje?
Tena kidogo nafuu, najua nafuu.
Eh?
Umepona?
Nashukuru nimepona.
Unasikia? Anasema?
Nashukuru kidogo niko vizuri.
Baba, unajisikiaje?
Niko vizuri.
Vizuri.
Yeah.
Kuna tofauti kabla na sasa? Kuna tofauti yoyote kabla ya wakati na sasa?
Tofauti ipo.
Ikoje?
Hata nilipokuwa nakuja huwa nashindwa kupanda ule mlima pale. Huwa nashindwa kupanda haraka haraka, nakuja pole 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 pole.
Kwa mfano kuja kupanda kama hapo ulikuwa unatumia muda gani?
Hapo. Kwa kuwa sina saa, lakini siwezi kwenda kwa haraka zaidi. Naenda pole pole.
Twende tukafanye zoezi. Twende tufanye majaribio kwenye eneo la tukio. Wewe usichoke, angekuwa ni baba yako mzazi au angekuwa ni mume wako. Endelea kwenda tu.
Hapa.
Kwa mbio kabisa.
Aka hiyo miguu hiyo.
Amen. Amen. Baba, hebu tueleze mwenyewe kwa maneno yako nini kimetokea?
Nimeweza kupanda ule mlima kwa kukimbia.
Kwa kukimbia.
Yeah.
Utukufu kwa Yesu. Sasa huyo Yesu uliyejionea katika umri huu mshike vizuri. Asante. Unaweza kukaa. Aha. Twende haraka haraka. Mpe baba, wewe bado una nguvu sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina tatizo
Sijali.
kwenye mgongo.
Kwenye pingili za mgongo. Aha.
Ni muda mrefu zaidi ya miaka 10 na kitu.
Sawa.
Kwa hiyo huwa
Zimepishana, zimelaliana, zimesagika.
vinasagana, vinasagana, vinagusana yani.
Aha. Ndio.
Nimeshapiga x-ray nikaambiwa kwamba pengine vinagusana. Kwa hiyo nikisimama muda mrefu huwa zinanipa maumivu kwenye mguu, kuanzia kwenye nyonga mpaka kwenye goti.
Kwa mfano kwa muda uliosimama hapa.
Leo ninashangaa.
Ha? Yaani hata kabla ya maombi sasa hivi hakuna maumivu. Eti leo nashangaa.
Ili hata jirani yangu niliyekaa naye wakati wanaabudu huwa siwezi kusimama mpaka wamalize kuabudu, lazima atakaa.
Kusimama kuabudu.
Na siwezi kutembea kwa muda mrefu, nikiumwa au nichuchumae, alafu baada ya muda mfupi tu naachia natembea. Kwa hali hiyo hata kwenye daladala zenye kusimama huwa sipandi, kwa sababu siwezi kuvumilia mpaka nipate siti.
Sawa. Sawa, baba upate siti.
Nikikaa sina shida, ila nikisimama shida yangu inakuwa.
Sawa. Njoo hapa baba. Dakika ngapi sasa umerekodi ili tujue ni muda wake wa kusimama? Amesimama muda huu. Dakika ngapi sasa?
Hii ina 48.
Dakika 48.
Iko na 48 sasa hivi.
Kwa maana yake umesimama dakika 48 hapo hadi sasa. Tangu tumeanza dakika 48 karibu 50 hadi sasa. Maana hata kama uamini Yesu yupo, mtu ambaye kusimama wakati wa kusifu ile praise ikiitwa hawezi. Ameshasimama dakika 48. Hapa huwa mnasifu dakika 48 50. Maana yake tayari Yesu ameshaanza kufanya mambo hata bila maombi. Kwa sababu Yesu yuko hapa. Amen. Sawa, sogea tu baba. Sogea. Usijali. Yesu. Yaani kupona umepona mpaka hapa, kwa maana ni jambo la ajabu hadi sasa. Lakini unapona sasa vizuri. Kwa mamlaka jina la Yesu aliye hai.
Haina shida, mwachie sehemu baba acheze. Si amepona? Akimbie zote ambazo hajawahi kucheza. Leo ni siku yake ya kucheza praise yeye peke yake. Atacheza anavyoweza, hata vyovyote, hata kama atainua mguu hivi, yaani vyovyote, lakini lazima afanye mazoezi ya praise ambayo amekuwa akiyamisi kila ibada. Mahali nimefika, nimeuona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Vyovyote tu, hata kama unacheza tu. Aha. Mahali nimefika, nimeona uzuri wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Aha. Oh, mahali nimefika, nimeziona nguvu zako, na sasa ninasema wewe Ebeneza.
Mahali nimefika, nimeona wema wako, na sasa ninasema wewe ni Ebeneza.
Oh, wewe, wewe, wewe.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza.
Oh, Yesu, wewe, wewe, wewe.
Ebeneza, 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 wewe ni
Oh, wewe, wewe.
Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza. Ebeneza, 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 wewe ni Ebeneza, Ebeneza, Ebeneza,
Amen. Unajisikiaje? Unajisikiaje baba?
Ni ajabu, ni ajabu.
Eh? Unaposema ajabu unamaanisha nini?
Sisikii maumivu, sisikii maumivu kabisa.
Eh? Kabisa. Na wewe kupanda, kwa mfano wewe kupanda ule mlima ulikuwa unafanyaje? Huo mlima.
Tatizo langu mimi nikisimama
Muda mrefu tu kusimama.
kwa muda mrefu mimi napata shida. Hata yani kule kusimama, aidha ninasimama au ninatembea. Yaani ninapotembea si lazima niwe nimesimama.
Sawa.
Kwa hiyo kile kitendo cha kusimama wima dakika 10 hazifiki.
Ukisimama tu. Mguu unashika.
Mguu wa kulia ukishika kuanzia hapo mpaka hapo.
Yesu ni mwema baba.
Lakini kwa sasa hivi sisikii chochote.
Usikii chochote. Yesu ni mwema.
Sisikii chochote.
Tupige Yesu makofi jamani. Amen. Hongera. Mshike Yesu huyu sasa vizuri mpaka mwisho eti.
Amina.
Asante. Aha, tuendelee na wengine. Ambaye ana jambo ambalo likifanyika utajua hapa hapa. Kuna wengine watasema ni huwa ni kichwa kinanigonga. Huwa kichwa kinanigonga sasa hivi hakikugongi. Tafuta yule ambaye ana jambo la sasa hivi. Hapa hapa tu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nina shida upande huu kuanzia hapa mpaka mguuni unakufa ganzi kwa muda mrefu, afu usiku nasikia maumivu sana.
Sawa.
Nilivyoenda hospitali mwezi huu uliopita, wakaniambia kuna pingili ambazo zimeachia, ila mkono unakufa ganzi. Mara nyingi huwa nafanya mazoezi lakini unakufa ganzi. La pili, nina shida ya macho, nikisoma hapo Biblia sioni. Pia ninapotumia simu nikiangalia muda mrefu siwezi, nasikia mishipa inauma.
Sawa. Kwa muda gani?
Macho na muda mrefu. Mwanzoni nilikuwa naonaona, lakini sasa hivi kwenye Biblia sioni kabisa.
Aha. Alafu
Nikitumia simu hiyo nasoma, lakini nasikia mishipa inauma sana. Na eneo hili ilikuwa ni muda mrefu, lakini nilikuwa sijaenda hospitali, nilikuwa nafanya tu mazoezi. Lakini kama wiki mbili hivi nilivyoenda hospitali ndo akagundua kwamba na shida, pingili zimeachia, mkono unakufa ganzi.
haina shida. Haina shida. Sijali. Unajua kazi yako. Sijali. Sijali, sijali, sijali. Lakini napaswa kuondoka hapa. Hai! Toka. Toka nje. Haraka. Sikia maji, sikia. Toka nje kwa jina la Yesu aliye hai.
Amen, amen, amen. Masha, haya nisomee hapa. Soma tu kwa ujasiri, wewe ndio mhubiri wa leo. Hapa soma kwanza hapa. Hatua kwa hatua. Sogeza maiki vizuri. Unaweza ukaona tu. Soma tu kwanza.
Mambo
Sawa, unaona?
yatakayotusaidia kuishi maisha matakatifu na ya ushindi katika siku mbaya za mwisho.
Wewe fanya kazi yako ni kusoma. Wewe soma unachoona.
Kukubali ukweli kwamba
Basi unaona. Twende kwenye Biblia. Soma hapa sura ya 13. Usiogope, soma. Wewe soma unachoona.
ninaposema kwa lugha za wanadamu na za malaika,
Imejibana huko. Haya.
kama sina upendo nimekuwa
Kama sina upendo nimekuwa
shaba,
shaba. Sema nimekuwa shaba. Haiwezekani ukawa umesoma yote mpaka hapa afu hapo ukashindwa kuendelea. Ni jambo la ajabu. Asoma basi.
nimekuwa shaba
Ili hayo. Ili hayo.
ilayo na upatu.
Umepatia ni upatu kweli.
Tena nijapokuwa
Upatu. Na unabii.
na unabii,
Usijali, unaona. Tena nijapokuwa na unabii.
na kujua siri zote
Na kujua siri zote za
maarifa
sawa.
yote,
Na imani.
nijapokuwa na imani timilifu kiasi cha kuweza kuhamisha mlima,
Uko vizuri, hujakosea hata kidogo. Endelea tena kama sentensi mbili.
kama sina upendo si kitu.
Basi unasoma. Ongea. Kwa mgongo ganzi uliokuwa unasikia kwenye vidole sasa. Usikii ganzi tena. Sasa Yesu aweza akawa amekuponya mkono alafu akaacha macho. Atakuwa ni msanii sasa na yeye. Kwa hiyo umepona jumla. Sasa kazi yako rahisi ni kwenda kuweka imani kwenye matendo. Kwa mfano unaanza kusoma Biblia. Ukiona kama uoni unasema Bwana Yesu nakushukuru kwa sababu tangu juzi Jumapili umeniponya, mimi ni mzima. Wewe sio mwongo, ni Mungu unayeliangalia neno lako. Asante kwa kuniponya. Alafu unasoma tena. Unasoma tena. Shetani anahitaji ukatili, shetani anahitaji ubabe. Ukiwa lele mama anakunyang'anya haki yako. Kwa mfano umepona tayari. Ila ukizubaa tu huwezi ku?
Ganzi sisikii kwenye mkono kabisa.
Sio tu ganzi, yani hata kusoma unasoma. Kwa hiyo kazi yako sasa, nenda kasome Biblia kwa uaminifu.
Amina.
Mama huyu kidogo, hawa watu wazima ndio tuwape nafasi. Nyewe bado mna nguvu vijana. Hapo hapo mama. Oh, ni jambo binafsi. Sawa. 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 Yesu akuponye na kusimama. Roho Mtakatifu naruhusu nguvu zake ndani yako. Sogea, sogea mbali. Sogea. Kwa mpango wa sheria. Aha, mama. Kwa muda gani? Tangia ulipoumba. Yesu angekuwa hapa anaongea na wewe. Kwa nini? Anaweza siku Sukari kwa miaka 12 na anameza dawa asubuhi na jioni. Nimemuuliza swali rahisi hapa. Yesu angekuwa ameshika maiki hapa ndo anayeombea watu, ungepona? Akasema hey, ningepona. Nikamwambia kwa nini? Akasema Yesu angeniponya. Swali rahisi ni kwamba Yesu yuko hapa. Swali linalokuja ni kwamba kwa sababu haonekani ndio maana watu wengi wanakuja na mashaka. Lakini yupo. Yaani hatuwezi kuwa tumekusanyika kwa kumheshimu na kumpa heshima anayostahili asije. Yupo. Kwa hiyo unapona sasa, na ushahidi ulikuwa kuna chakula uli. Sasa nisikilize. Ukitoka hapa baada ya maombi haya mafupi, nenda kale kila kitu. Kesho utakuwepo mimi hapa kwenye maombi ya jioni ya kanisa. Takuja kesho, takuwepo kesho naombea watu hapa. Kesho niletee ushuhuda. Nimekula kila kitu, sijameza dawa tangu asubuhi na niko sawa. Kama una kipimo jipime kabisa hata kabla ya kuja ibadani. Alafu utajua ya kwamba Yesu amekuponya. Sogea tu kwa Mungu. Sawa. Acha nikupe fursa. Hii sio sukari ya kawaida, ni mzigo. Toka nje kwa jina la Yesu. Ndio maana jaribu kuomba inakuja miayo, sio usiombe. Chomoka nje mzimu kwa jina la Yesu aliye hai. Mwachie mwanamke. Beba sukari yenu muondoke. Nimesema beba sukari yenu muondoke. Bebeni sukari yenu muondoke. Haraka, hii ni amri. Hii ni amri. Hii ni amri. Beba sukari yenu muondoke nayo. Mbebe sukari yenu muondoke nayo. We mzimu. Beba sukari yako ondoke. Beba sukari yako ondoke. Beba sukari yako ondoke. Harakisha. We mzimu unayetaka kumchukua kabla ya muda. Beba sukari yako ondoke. Nimesema ubebe sukari yako ondoke. Haraka. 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 Kwa jina la Yesu aliye hai.
Unaweza,
Unakwenda ulikotoka. Nenda huko. Mwache aende.
unaweza,
Mwache awe huru. Mwache awe huru.
unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Mwache awe huru. Mwache awe huru. Ninawasukuma nje ya maisha yake. Nje ya maisha yake. Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yesu,
Nataka yake. Natakasa damu yake.
unaweza, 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 hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Yesu, unaweza, unaweza, Baba, unaweza, unaweza,
Toka nje kwa jina. Hai, toka nje. Hai, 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 hai. Toka nje kwa jina la Yesu. Fanya haraka wewe. Toka nje kwa jina la Yesu.
Yahweh, unaweza, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Haraka. Haraka.
Yesu, unaweza, unaweza, weza, unaweza, Baba unaweza, Yahweh.
Yesu amekuponya. Tulia. Ulikuwa ubwabwa ulikuwa unalika au alikuwa amekataza ubwabwa? Kidogo. Sasa nenda kashindilie kale kweli kweli. Ukitaka na soda weka na soda juu. Yesu amekuponya jumla mama. Kesho utaletea ushuhuda kwenye maombi ya jioni. Amina. Sasa wengine wote mniletee wagonjwa kesho, majirani, Waislamu, wapagani. Akipona anabaki hapa kanisani. Nafikiri atarudi wapi tena? Kwa hiyo kesho tulete watu ili wakipona wabaki wapi? Kanisani. Amen. Tulete watu. Watu wazima wote wameshaisha. Aha. Hawa vijana hawana matatizo, wamekuja tu kumsikiliza Mungu. Amina mama.
Mimi nina shida ya sukari.
Sukari. Kwa muda gani? Na unatumia dawa au wewe utumie dawa?
Huyu ni dada yangu.
Wewe ni mtu na dada yake.
Huyu dada yangu wa tatu kuzaliwa.
Mnashare baba na mama.
Mama mmoja
Baba mmoja mama mmoja. Wote wana sukari. Ndio maana nikwambia hii sukari sio ya kawaida, ni mizimu. Wala sio sukari. Kwa sababu haiwezekani.
Toka nje. Toka nje kwa jina la Yesu. Toka nje mizimu. Beba vitu vyenu. Beba vitu vyenu. Beba magonjwa yenu muondoke. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Beba vitu vyenu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mizimu, mizimu, mizimu. Kusanya vitu vyenu. Beba sukari yenu kwenye ukoo muondoke nayo. Toka nje kwa jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Toka ndani yao. Toka, toka, toka. Piga kelele uende. Kwa jina la Yesu wa Nazareti. Piga kelele uende. Kila ugonjwa unaofahamu, hapa kuna daktari lakini niwaambie siri. Kila ugonjwa unaofahamu, hata kama wakupima hospitali, kuna nguvu ya giza nyuma yake. Nenda haraka. Nenda haraka. Nenda haraka. Nenda. Kwa jina la Yesu. Kuanzia leo Yesu amekuweka huru. Inuka mama. Umepona. Umepona. Nenda kale chochote, nenda kafanya kazi yako.
Hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda. Ee Yesu, hakuna jambo lililo gumu la kukushinda.
Jamani, sawa. Ongea tu moja kwa moja.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nasumbuliwa na
Kwa sauti. Sauti imekata.
Nasumbuliwa na kichwa muda mrefu.
Anasumbuliwa na kichwa muda mrefu. Sasa hivi anasema kilipoanza kumuuma alichukua miwani kwa sababu labda itasaidia kurekebisha mishipa, masuala haya ya mishipa ya kichwa, lakini haijamsaidia. Anasema sasa hivi kinamuuma mpaka anahisi kuchanganyikiwa. Lakini pia anasema alianguka 2000 na ngapi? 2016 akawa ameumia. Kwa hiyo ana maumivu makali ya kwenye tuseme sehemu ya kiuno hii kwa miaka hii 5 sasa. Ni sawa? Haina shida, unapona sasa. Sasa mikono yako juu. Sema Yesu haujabadilika. Yesu haujabadilika.
Yesu haujabadilika.
Ninapokea uponyaji wangu katika jina la Yesu.
Ninapokea uponyaji wangu katika jina la Yesu.
Amen. Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana. Oh Bwana Yesu.
Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa mabwana. Bwana Yesu ndiye mfalme wa wafalme. Bwana Yesu ndiye Bwana wa
Unalia. Asikii maumivu. Yesu amemponya. Amen. Asante dada, ubarikiwe sana. Haya. Mwingine mwana ambaye ana jambo ambalo linaweza ikafanyika hapa likainua imani za waliobaki. Usio kasema mimi huwa nikilala usiku na koroma. Hiyo mpaka ulale sasa. Tunaongelea jambo ambalo likifanyika hapa utaona waziwazi. Naona jambo ambalo Yesu akifanyia hapo utajua. Okay? Sema Yesu, kuanzia leo nakupa maisha yangu, naomba uniponye.
Beba kile kitu chako. Naongeza moto. Naongeza moto. Dada, umepona na utalala vizuri. Haina shida kuanzia leo. Lala kwa amani.
Nenda usiwe padri, nenda usiwe piga magoti basi. Usiwe
Utuponyaye, wewe ni Mungu ponyaji, ulituma neno lako tupone. Wewe ni Mungu ponyaji, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu utuponyaye, wewe ni Mungu ponyaji, ulituma neno lako tupone.
toka nje kwa jina la Yesu. Nenda nje, mwachie.
Wewe ni Mungu ponyaji,
Toka nje kwa jina la Yesu.
wewe ni Mungu
Fanya haraka uende. Fanya haraka uende. Fanya haraka uende.
utuponyaye, wewe ni Mungu ponyaji, ulituma neno lako tupone.
Mwachie. Mwachie. Achia mguu wake. Ongeza nguvu. Ongeza nguvu. Hakuna aliye kama yeye.
Wewe ni Mungu ponyaji, wewe ni Yahweh utuponyaye, wewe ni Mungu
Ninakuamuru wewe nguvu ya giza. Kuanzia leo sio mwili wako tena. Nakunyang'anya kwa damu ya Yesu.
ponyaji, ulituma neno lako tupone.
Nakunyang'anya mwili wako. Nakunyang'anya tumbo lako la uzazi. Wewe kwa jina la Yesu. Toka nje kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu mponyaji, wewe ni Jehova utuponyaye, wewe ni Baba Bwana ponyaji, ulituma neno lako tupone.
Dada umepona. Nenda
Wewe ni Baba ponyaji, wewe ni Baba, wewe ni Baba
utaendelea. Endelea.
utuponyaye, Mungu, wewe ni Mungu ponyaji, ulituma neno lako tupone.
Bwana.
Wewe ni Mungu ponyaji, wewe ni Mungu, wewe ni Mungu utuponyaye, wewe ni Mungu
Roho ya Bwana. Kwa jina la Yesu. Nyie mliotumia sitaona sitaona.
ponyaji, ulituma neno lako tupone.
Toka nje kwa jina la Yesu.
Wewe ni Mungu ponyaji, ulituma neno
Niangalie. Wewe
Yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
uliye wewe niangalie. Wewe
Yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
uliye wewe jini baba, toka nje kwa jina la Yesu.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Yote yanawezekana,
Anguka na beba kila kitu chako. Beba kila kitu chako. Beba kila kitu chako. Toka kwenye kizazi chake.
yanawezekana, alipo Bwana yanawezekana.
Toka kwenye mwili wake. Fanya haraka muondoke. Miaka mlionayo inatosha.
Na
Beba vitu vyenu muondoke. Achia tumbo lake la uzazi.
kuinulia juu macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia juu macho yangu na kuinulia, na kuinulia Bwana wangu, na kuinulia juu macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia juu macho yangu na kuinulia juu,
Weka kizazi chake vizuri. Geuza kizazi chake kae vizuri azae. Kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sogea. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Fanya haraka. Piga kelele Toka haraka.
na kuinulia juu macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia juu, na kuinulia macho yangu na kuinulia
Kusanya fanya haraka. Yesu atakupa mtoto wa kiume.
Hivi, weka hivi hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Nina shida ya moyo na hii tatizo niligundua mwaka 2017. Na huwa hii hali huwa inanitesa pale ninapokuwa na hasira, naenda napoteza fahamu na muda tu huwa nahisi maumivu makali.
Sawa, kwa miaka 4 amegundulika na shida ya moyo. Kuna mishipa wanasema imefanyaje? Mishipa imeachia. Yaani tuseme kama imelegea ya moyo. Kwa hiyo ukiwa na hasira unapoteza fahamu. Haya. Sija. Hebu nipigie mtabibu wa karibu. Vipi, mbona mmekuwa mna shida leo? Huo wimbo unahusiana na uponyaji. Wewe sema alichosema. Imba alichosema. Toka kwa roho ya hasira. Toka kwa jina la Yesu. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Ondoka haraka. Unayefanya hasira. Bwana Yesu nakukemea. Kemea. Bwana Yesu nakukemea. Beba kitu chako ondoka. Wewe beba vitu vyenu ondoka. Kimbia kimbia ondoka. Na hapa kupoza takasika roho.
Ila yeye kweli,
Amen. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Sasa.
Bwana Yesu asifiwe. Niwaombe tu niwatie moyo. Tuendelee na ibada, tumewaandalia chakula, msiondoke. Chakula hiki ni kwa ajili yenu. Kwa hiyo msiondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Wangapi wana amani? Wangapi?